Lengo kuu unapoanzisha biashara ya nguo ni kuhakikisha biashara ya nguo inatoa huduma nzuri kwa wateja na pia unapata faida. Biashara kutoa huduma nzuri kwa wateja na kupata faida hutegemea ulivyoweka mfumo bora wa biashara ya nguo. Ni mambo gani muhimu ya kutekeleza ili uweze kuwa na mfumo bora wa biashara ya nguo? Video hii inaeleza jinsi ya kutekeleza mambo 7 ili uweke mfumo bora wa biashara ya nguo. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Sasa hebu tuangalie mambo 7 ya kutekeleza ili uwe na mfumo bora wa biashara ya nguo. Kwa kawaida, biashara zilizo na mifumo bora huwa zina mambo muhimu 7 kama ifuatavyo. Kwanza ni kuweka lengo kuu la kuanzisha biashara ya nguo. Pili ni kugawa biashara ya nguo katika vitengo vya kufanya biashara. Tatu ni kupanga majukumu ya vitengo vya kufanya biashara ya nguo. Nne, kuhakikisha vitengo vya biashara ya nguo vinafanya kazi pamoja na kutegemeana. Tano, kuweka malengo ya vitengo vya biashara ya nguo ili kuchangia kufikia lengo kuu la biashara. Sita, kuteua viongozi na wafanyakazi wenye sifa nzuri. Na saba, kuhakikisha vitengo vinafikia malengo na kuchangia kufikia lengo kuu la biashara ya nguo. Sasa hebu tuangalie kuweka lengo kuu la kuanzisha biashara ya nguo. Unapoanzisha biashara ya nguo, ni muhimu kuweka lengo kuu la biashara ya nguo. Lengo kuu la biashara ya nguo linakuwa kama kichocheo katika kufanikisha mafanikio ya biashara ya nguo kwa ujumla. Kugawa biashara katika vitengo vya kufanya biashara ya nguo. Ili kufikia lengo kuu la biashara ya nguo, ni muhimu kugawa biashara ya nguo katika vitengo ili iwe rahisi kufuatilia utendaji wa biashara ya nguo. Iwapo utendaji wa vitengo unakuwa mzuri, hali hii inasaidia kufikia lengo kuu la biashara ya nguo. Kupanga majukumu ya vitengo vya biashara ya nguo. Kugawa biashara ya nguo katika vitengo kunakuwa na tija iwapo vitengo vilivyowekwa vinapangiwa majukumu ya kutekeleza. Utekelezaji wa majukumu unatakiwa uwe unachangia kufikia lengo kuu la biashara ya nguo. Kuhakikisha vitengo vya biashara ya nguo vinafanya kazi pamoja na kutegemeana. Mafanikio ya kufikia lengo kuu la biashara ya nguo yatapatikana iwapo vitengo vya biashara ya nguo vitafanya kazi kwa pamoja na kutegemeana. Kunatakiwa kuwekwe hali ambayo kazi ya kitengo kimoja cha biashara ya nguo kinategemea utendaji wa kitengo kingine cha biashara ya nguo. Vitengo vya biashara ya nguo ni lazima vitegemeane katika utendaji wa kazi ili kufanikisha kufikia lengo kuu la biashara ya nguo. Kupanga malengo ya vitengo vya biashara ya nguo. Ili kuwe na msukumo wa kufikia lengo kuu la biashara ya nguo, ni muhimu kwa kila kitengo cha biashara ya nguo kupangiwa malengo. Malengo ya vitengo kwa ujumla yanatakiwa yawe sawa na lengo kuu la biashara ya nguo ambayo limepangwa. Kuteua viongozi na wafanyakazi wenye sifa nzuri wa biashara ya nguo. Ufanisi wa utendaji kazi wa vitengo unategemea uhodari wa viongozi na wafanyakazi wa vitengo. Hivyo ni muhimu kuteua viongozi na wafanyakazi ambao wana uzoefu katika kazi zao. Kuhakikisha vitengo vya biashara ya nguo vinafikia malengo. Ni muhimu kuweka utaratibu wa kufuatilia utekelezaji wa majukumu ya vitengo. Ni lazima kuhakikisha vitengo vya biashara ya nguo vinafikia malengo yaliyowekwa. Kama malengo hayafikii kwa kiasi kikubwa, viongozi wanapaswa kuwajibishwa. Kama malengo hayajafikiwa kwa kiasi kidogo, Viongozi wanatakiwa kukumbushwa umuhimu wa kufikia malengo yaliyowekwa. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kutekeleza mambo 7 ili uweke mfumo bora wa biashara ya nguo. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Asante na karibu tena.